Yaani mimi mwenzenu ndio maana maisha ya ugomvi nimeyakataa. Yaani mimi nimeshasema sigombani na mtu tena. Limeshanitokea tukio moja kubwa sana ujue. Mimi nilikuwa mpole afu sijui ngumi wala nini. Sikio nimeenda zangu klabu nimekutana na mtu kumbe anacheza karate. Nimedondosha glasi yake bahati mbaya. Wacha anipige ngumi bana. Kanipiga ngumi nyingi nikaona leo nakufa. Kila nikienda mara kanipiga maigeli, mara sijui mawashi, mara ushilo, kidogo nife. Nikapata bahati ya kumtia roba. Nilivyomtia roba chini hivyo amedondoka, nimemkaba roba sikumwachia. Alafu simuangalii, kumbe mwenzangu anakufa hadi katoa povu mdomoni. Eti mdomoni, nimesema mdomoni. Mbele pale namuona mwanamke wake. Yule mwanamke wake alichokifanya kuona namuua mume wake. Alichokifanya ni kuja kuniparua makucha hapa usoni. Nilivyonyanyuka nikadili na yeye pia nikamtia kitasa cha uso. Nimempiga hivi ngumi yule demu. Nikaona kichwa kimeruka hivi, mwili umedondoka huku. Ikabidi nikimbie sana. Wakati nakimbia nikakimbizwa na bodaboda. Bodaboda amenifuata anauliza kwa nini unakimbia? Panda nikuondoe, tuondoke. Nikamwambia hapana, mimi pale nimeua. Yule mdada nimempiga, nimeona kichwa kimekatika, kichwa kimeenda huku, yeye ameenda huku. Akanambia hapana, si kile pale sio kichwa. Lile ni wigi, ulivyopiga wigi liliruka hivi, yeye alidondoka huku, hukumkata kichwa. Ila mimi ugomvi nimeacha.
Makofi.